Huyu mwanamke ni katika wanawake wajanja walikuwa wanaweza kuishi na mwanamume yeyote. Maana kuna wanawake wengine sio wajanja, hawezi kuishi na zaidi ya mume mmoja. Kama aliolewa zamani, fikra zake zote zitabaki kule. Ukija ukimwoa wewe hutomuweza tena, kwa sababu kila siku atakutajia mapenzi ya zamani. Mbona wewe hunifanyii kama Abubakar, hunifanyii kama Zubair, hunifanyii kama, mbona hivi? Ye kila siku alikuwa akinitoa out, wewe hatutoki hata siku moja, akinipa 200,000 kwa wiki, wewe 25 zitanitosha nini? Hawezi kukopi na maisha ya watu wengine, lakini kuna wengine wanaweza kujiadjust. Kule alikuwa hivi, hapa huyu maisha yangu na mimi niwe hivi, sasa hivi niko na huyu niwe hivi, na akaweza kukopi akaendelea na maisha na akapendeza katika kila pahala anapoishi. Basi alikuwa Atika binti Zaid akiishi na Abdullah ibn Abi Bakr, mapenzi yalikuwa moto moto mpaka watu walidhani hakuna atakayemuweza baada ya kuondoka Abdullah ibn Abi Bakr. Na Abdullah ibn Abi Bakr alifariki katika vita vya Taif, aliuawa mumewe. Baada ya kuuawa mwanamke wa kakaeda, akaja bwana mmoja kumposa anaitwa Umar ibn al-Khattab, khalifa. Hivi vigogo vinavyokuja kumposa inakuonyesha alikuwa ni mwanamke aina gani. Umar ibn Khattab anasema nimekuja, akamwambia siwezi mimi kuolewa na wewe kwa sababu wewe ni shadidul ghira, wivu unao mwingi sana, alafu mkali, usije ukanipiga mabao. Na Umar alikuwa akipiga anaumiza. Nasema kana Umar idha masha asra wa idha qala asma wa idha daraba auja. Kisha maisha yako sijui kama ninaweza kukopi. Akamwambia nakupa ahadi, sitakuwa mkali kwako. Mimi napenda kwenda msikitini, wewe utanizuia kwa sababu una wivu. Nitakupa ruhusa, nakupa ahadi, mikataba hiyo kabla ya ndoa. Nitakupa ahadi na maisha yangu na hakika utapenda. Bas Atika binti Zaid akaolewa na Saidna Umar. Na Saidna Umar bin Khattab akaishi naye maisha ya raha na mapenzi moto moto, au baridi baridi tuseme, moto unaweza ukaunguza. Basi Mtume sala salam aliwafundisha hawa watu maisha ya Kiislam, basi walikuwa wakiishi Kiislam mpaka Bibi Atika akashuhudia kifo cha Sayyidina Umar. Umar akauawa katika mimbar, katika qibla. Akaolewa na bwana mwingine anaitwa Zubair ibn al-Awwam. Hao wote ni vigogo katika masahaba wa Mtume. Kama maisha yalivyokuwa kwa Abdullah ibn Abi Bakr mazuri, yalikuwa kwa Umar ibn Khattab mazuri. Akijiadjust akiishi na mtu yoyote mwingine, akaenda akaishi na Zubair. Na Zubairi akamwambia, mimi kuna kitu kimoja tu sitokuruhusu kwenda msikitini usiku au utaswali nyumbani kwako. Alikuwa wanamuonea wivu, maana asije akapotelea njiani anapokwenda msikitini. Kwa hiyo utasali nyumbani, kusema la, sharti kama unanitaka kunioa unipe ruksa kwenda msikitini. Kwa anamtaka Zubairi akampa ruksa, radhiyallahu anil jamii. Lakini siku moja akamwona mumewe amehuzunika, akamuuliza una nini? Akasema wallahi linaniudhi, linaniumiza suala la wewe kwenda msikitini, lakini kwa sababu nilishatoa ahadi sina la kufanya. Siku moja ameshaaga Bibi Atika na kwenda msikitini, Zubairi akatangulia yeye mwanzo huko mbele, akamsubiri kichochoroni hivi. Usiku hakuna taa, wakati anapita akamkamata bega. Mwanamke yule akarudi mbio nyumbani. Zubairi akawahi kurudi yeye kabla ya mwanamke huyu. Kirudi anahema, kama mbona umerudi? Sema dunia imeshachafuka, watu wanakonyezana, wanakamata watu vichochoroni. Sasa sema wallahi siendi tena msikitini. Zubairi akasema wallahi, shati ya wallahi hatoenda basi. Baadaye akamwambia ni mimi ndo nilokuni sako, dunia haijaharibia, mimi ndo nilifanya vile kwa sababu usiende, inauma, mimi mke wangu mzuri kama unakwenda msikitini. Angalia masahaba pia walikuwa binadamu, wanawi. Naam. Zubair ibn al-Awwam akauawa katika waqatul Jamal. Alafu cha ajabu mwanamke huyu kile alikuwa akimuoa alikuwa akiuawa, alikuwa hafi, anauawa. Mpaka Abdullah ibn Mas'ud akatangaza akasema, man arada shahadata falyatazawwaj bi'Atikata binti Zaid.
Kama kuna mtu anataka kufa shahidi na akamuoe mwanamke yule. Kuna watu wanataka shahada. Mtu yeyote anayetaka kufa shahidi akamuoe mwanamke yule. Abdullah ibn Abi Bakr kauawa shahidi katika waka Taif. Umar ibn al-Khattab kauawa shahidi. Bali kuna riwaya kwamba kabla ya Umar aliolewa na bwana mmoja akiitwa Zaid ibn al-Khattab. Zaid ibn al-Khattab alipomuoa bibi huyu pia akauawa katika vita vya Yamama, Ghazwa al-Murtadin. Abdullah ibn Abi Bakr ameuawa, Zaid aliuawa, Umar ibn Khattab aliuawa, Zubair ibn al-Awwam aliuawa. Baada ya Zubair ibn al-Awwam akaja Ali ibn Abi Talib. Watizame wote wanakwenda kumposa. Basi mwanamke akiolewa na waume wawili watatu anakuwa amekwisha mara nyingine, lakini huyu bado alikuwa hajesha, na pamoja na umri wake na kuolewa na kufa kwa hawa wote wengine walikuwa bado wanamhitaji. Ali ibn Abi Talib amekwenda kugonga mlango, bibi huyu akasema la, na kuogopea usije ukauawa, usije ukauawa, kwa sababu ushajijua kwamba ukija ukinioa utauawa. Inasemekana Ali ibn Abi Talib hakufunga ndoa naye, lakini alikuja kumposa Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, Imam Hussein. Imam Hussein akamuoa Bibi Atika binti Zaid. Hussein naye akauawa katika vita vya Karbala. Baada ya kuuawa Hussein, akaenda Marwan ibn al-Hakam kumposa, akamwambia baada ya ukoo wa mtume kukatika kwangu, simpi tena mtu nafasi ya kunioa, basi amekwisha, siolewi tena na mtu yoyote mwingine. Na Waislamu walikuwa wakienda kuoa hawatishiki. Uswahilini haya mambo yakiwepo, mwanamke yule muuaji bwana, haolewi tena na mtu. Lakini wao walikuwa wanakwenda tu, wanakwenda tu, wanakwenda tu. Marwan bin Hakam hakupata kumwoa bibi Atika bintu Zaid ibn Amr ibn Nufail. Alifariki katika mwaka 41 kutokea kuhama kwa bwana mtume kutoka Maka kwenda Madina.